Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea tena na darasa katika silsila ya kusoma Kiarabu ili tuendeleze misamiati na pia kujifunza baadhi ya vitu mbalimbali, vocabularies. Naam. Sasa leo nimekiona kitabu kimoja kinachoitwa Kanzu Athaalibi, Hazina za Mabweha. Naam. Kama tunavyoona anasema kana alikuwa thaalabu, maanake mbweha ni mnyama huyu kama design ya mbwa mwitu. Yamshi, alikuwa anatembea, kuruba, karibu, baiti diki, baiti diki yani nyumba ya jogoo, kuku. Naam, kama tunavyoona. Wakana thalub, na alikuwa huyu thalub yani mbweha, yantadhiru, anasubiri, khuruji diki, kutoka kwa jogoo, ili iwe nini? Liyakulahu, ili amle. Naam, tunaendelea. Anasema wajada, alikuta, thalub, mbweha alikuta nini? Waraka, alikuta karatasi, tahata shajara, chini ya mti kama tunavyoona hapo. Fataha thalub, akaifungua mbweha, alwaraqata, ile karatasi, wa akhadha yaqra'u, na akaanza kuisoma, mafiha, yaliyokuwa ndani yake. Na anasema qara thalubu, akasoma mbweha, akasoma nini? Idha aradta alwusula, ukitaka kufanikiwa au kufika au kupata, ila kanzi thaalibi, katika hazina au kuzifikia hazina za mabweha. Faalaika, basi juu yako, antaquma biiddati lumuri, antaquma biiddati lumuri, kufanya baadhi ya mambo au mambo kadhaa. Naam, tunaendelea. Anasema awalan, jambo la kwanza, urkudh, kimbia, haula alghaba, kuzunguka msitu. Thania, jambo la pili, isbah, ogelea, abra nahari, kuvuka mto. Thalitha, jambo la tatu, isad, panda, aljabala, mlima. Rabia, jambo la nne, udkhulil kahfa, udkhulil kahfa, ingia pangoni. Wahunaka, na humo ndani, na humo, tajidu alkanza, utakuta. Tajidu manake kukuta, alkanza hazina, utakuta hazina. Naam, kama tunavyoona hapa alghaba katika picha, msitu, jabal mlima, alkahfun pango, haula kuzunguka. Naam, tunaendelea.
Anasema fariha thalubu, alifurahi bweha, liannahu, kwa sababu yeye, sayusbihu ghania, atakuwa tajiri mkubwa. Ghania tajiri, atakuwa tajiri. Naam, atakuwa mwenye uwezo. Naam. Kwa hiyo akafariha, maana yake kufurahi. Tunaendelea. Anasema qarara, akatoa maamuzi, an yunafidha, kuyafanya au kuyatekeleza, ma fi, yaliyokuwa ndani, alwaraqa, ya ile karatasi, liyaakhudha, ili kama tunavyoona hapa anasemaje, liyaakhudha, ili achukue, alkanza, hazina. Naam, tunaendelea. Anasema rakadha, akakimbia, thalub, mbweha, haula alghaba, kuzunguka msitu. Naam. Baada ya hapo anasema sabaha thalub, akaogelea, abra nahari, kuvuka mto. Kwa hiyo sabaha ni kuogelea, thalub akaogelea bweha, abra nahari, kuvuka mto. Naam, tunaendelea. Anasema saida, akapanda, thalub, thalubu jabal, akapanda mlima, wa akhadha, na akaanza yakfizu, kuruka, min sakhara, kutoka jiwe moja, ila sakhara, kuelekea jiwe lingine, kuelekea jiwe lingine, akawa na jump manake. Asakhara kama tunavyoona, hii ndio sakhara, majiwe yale makubwa yanaitwa sakhara. Naam, tunaendelea. Anasema waswala, akafika, thalab, thalab akafika wapi? Akhiran, akafika mwisho, at the end. Akafika wapi? Ila alkafi, akafika katika pango. Wa madha, na akatembea, ila dakhili lkafi, ila akatembea dakhili lkafi, manake ndani ya pango. Naam. Baada hapo anasema wafajatan, na ghafla, ughliqa albabu alhadadiyu, ukafungwa, ughliqa, ukafungwa, albabu alhadadiyu, hadidiyu, albabu alhadidiyu, mlango wa chuma, lilkafi, wa pangoni. Naam, albabu mlango, alhadidiyu wa chuma, lilkafi, wa ile pango. Naam. Baada hapo ikawaje? Anasema nadhara, akaangalia, thalube, huyu mbweha, ila akaangalia nini? Ila khariji lkafi, nje ya pango. Naam, akaangalia nje ya pango. Faraa, akaona, adika, kuku, akamwona adika, yani jogoo, walkalbu, na mbwa, yadhhakani kathira, wakawa wanacheka sana. Naam, nadhani hapo inafahamika. Tunaendelea. Arafa thalubu, akajua bweha, anna dika, kwamba diku yani jogoo, khadaahu, amemkhadaa, amemwongopea. Naam, tunaendelea. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye wadaa alwaraka, aliyeweka karatasi ile, liyadhhaka alaihi, ili amcheke, wayuallimuhu, na amfundishe, Darasan, somo, lan yansahu, ambalo hatolisahau. Naam. Yuallimahu, amfundishe, wa yuallimahu, na amfundishe, darasan, darasa au somo, lan yansahu, ambalo kamwe hatolisahau. Naam, na tunaendelea vizuri, tunafahamu. Anasema baka akalia, na baka akalia thalub bweha kathira sana. Thumma qala, kisha akasema, thumma kisha qala akasema, laqad khudi'tu, nimehadaiwa, yani nimeongopwa, liannani, kwa sababu mimi, taawadtu, nimezoea, an akhdaa, kuwadanganya, kuwahadaa, al-akharin, wengine. Kwa hiyo limemrudia ye mwenyewe. Naam, hapa ndo mwisho wa stori yetu. Naam, kama tunavyoona ni maneno tu ambayo ni misamiati katika hiki kitabu. Kitu cha msingi ni kukirudia mara kwa mara na kusoma kwa sauti ili kuweza kuuzoesha ulimi, lisanu, kuyataja haya maneno na hizi sentensi fupi fupi. Na hivi ndivyo tunavyojifundisha lugha yoyote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.